Ya mechi ya hatua ya makundi nyingine, kwa sababu jana nilikuwepo hapa kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya El Merreikh, tukaweza kuja na funguo pale, tukaweza kufungua Magufuli, lakini pia leo tumekuja kuendeleza unyama ili kuendelea kukuza brand ya ligi yetu kwa maana ya NBC Premier League, lakini pia na taifa kiujumla.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Leo Simba anakwenda kucheza mchezo wake wa marudiano. Alianzia ugenini akapata sare ya magoli 2. Ile mechi natumai ulitazama. Pengine leo Simba waingie na tahadhari gani kwa Power Dynamos?
Ya kwanza, kitu cha kwanza ni kuangalia yale makosa ambayo waliyafanya kwenye mechi ya kwanza ya kufanya wakamaliza kwa idadi ile ya magoli, japokuwa haikuwa mbaya sana kwa upande wao, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo walikuwa wanajitokeza, pengine singekuwa yale makosa wangeweza kushinda zaidi. So kwa ni kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kusawazisha yale makosa ambayo walianza nayo kwenye ile mechi ya kwanza na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuimprove na kupata kile ambacho wanakihitaji. Lakini pia nadhani kocha atakuwa tayari ameshausoma mchezo, kwa maana kuwasoma vizuri Power Dynamos, na anajua madhaifu yao yako wapi na wapi ambapo wana hatari pale ambapo wanakuwa uwanjani. Kwa hiyo kiujumla, kwa timu zote mbili nategemea zitaingia na tahadhari kubwa zaidi. Power Dynamos watakuja kwa kutaka matokeo kwa maana ya kupata goli la haraka kwanza ili kuweza kufanya mzani uweze kuwa sawa ama uweze kuwa nusu ya hapo, kwa sababu kama itaisha sare manake Simba anakwenda kuvuka kwa idadi ya magoli ya ugenini mawili. So kile ambacho kitafanya Power Dynamos waje kwa kuingia kuforce matokeo, yale madhaifu ndio ambayo Simba atakiwa kuyatumia kuweza kumdhuru Power Dynamos, kwa sababu aina ya wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi kwa muda mfupi pale Simba wapo, lakini tukumbuke kwenye mechi yao ya mwisho wametoka kushinda. So nadhani wataendeleza ushindi ili kuendelea kuweka rekodi nzuri kwenye hizi mechi za kimataifa. Hata misimu ya nyuma tunasema Simba utamsema kwa hapa ndani, lakini pale inapokuja swala la mechi za kimataifa huwa anakuwa na taswira nyingine. Na ukizungumza hivyo unamaanisha mechi ya leo ndio mechi ya mwisho, kwa maana kama Simba atakubali kupoteza tayari watajikuta wako nje.
Yeah.
So sidhani kama watarudia yale makosa na kuwafanya wasiweze kuvuka hii hatua ambayo wengi wanaitamani na pamoja na mashabiki wa Simba.
Pengine sasa kwa upande wa Simba ambao ndo wako nyumbani leo, wakiwa wanatumia sana siku ya Jumapili kwa takwimu katika mechi mbalimbali za watani wa jadi lakini pia na kimataifa. Kwa upande wa kocha Mwalimu Robertinho, pengine aingie na approach gani katika mchezo huu wa leo kuhakikisha anapata matokeo na kusonga hatua katika hatua inayofuata?
Kwanza lazima hakikishe fitness ya wachezaji iko juu, kwa sababu unaona mashabiki sana wanatoa lawama kwa kocha Robertinho kwa maana ya performance si nzuri. Jambo ambalo kwangu mimi siungani na mashabiki, kwa sababu naamini wa kuitengeneza performance, kumtengeneza mchezaji awe kwenye ule uhalisia ambao kocha anauhitaji ni kocha wa viungo, na nilisema. Kwa hiyo nitegemee leo kwanza wachezaji watakuwa sawa kisaikolojia, atakuwa amewaandaa, lakini zaidi mfumo ambao atakiwa kuingia nao ni ule ule wa 4-2-3-1 kwa maana ya mabeki wanne, viungo pamoja na mshambuliaji mmoja, jambo ambalo linakwenda kuifanya Simba iwe na balance pale ambapo inashambulia na inapokuwa inajilinda.
Yeah. Yeah, mmoja. Yeah.
Tuliona kwenye mechi ya kwanza wana mmoja kati ya namba 7 ambaye alikuwa anamsumbua sana Shomari Kapombe.
Yeah.
Ni mtu ambaye anatakiwa kuangaliwa sana, kwa sababu ukiangalia hata kwenye ile mechi yeye ndiye alileta madhara makubwa kwa maana ya kufunga goli lakini na kutengeneza pia assist. Kwa hiyo Simba leo nadhani watakuwa tayari wanajua kitu gani ambacho wanakwenda kukumbana nacho na watakuwa wamejiandaa kwa asilimia ngapi. MC Fabrice Ngoma na Mzamiru Yassin ndo viungo ambao nategemea kocha ataanza nao kwa maana ya pale eneo la kati, ili kufanya Simba pale ambapo inakuwa inashambulia wanaye tayari watakuwa na ule kiungo ambaye anaweza kunusa hatari na kuweza kupeleka mipira kwa wakati. Mtu nazungumzia ni MC Fabrice Ngoma, yuko vizuri sana kwenye kupasa, lakini yuko tayari kuituliza timu, tofauti na pale ambapo utaanza na Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin. Lakini Mzamiru Yassin zaidi utamhitaji pale ambapo utakuwa umepoteza mpira, yuko aggressive sana kwenda kutafuta mipira na anatembea eneo kubwa la uwanja, jambo ambalo kwa Sadio Kanouté linakosekana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tahadhari ambayo anatakiwa kuingia nayo pia kwenye eneo la pembeni, Kibu Denis anatakiwa kuanza kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza Kutoa energy kubwa kwenye kukaba kuliko kushambulia. Ukizungumza hivyo namaanisha eneo idadi nyingi ya wachezaji wa Simba hawako tayari pale ambapo wanapoteza mpira kwanza kuweka pressure kwa haraka. Namzungumzia mtu kama Saido Chama, lakini pia Onana. Kwa unapokuwa na Kibu Dennis unakuwa unatengeneza hiyo balance ya Shomari Kapombe pamoja na Kibu Dennis. Kwa hiyo hapo utakuwa umetengeneza triangle ya watu watatu ambao wanaweza kulinda mpira na kuweza kutembeza kwenye eneo kubwa la uwanja. Ndio jambo ambalo wanatakiwa kuangalia na kwa kiasi gani ambavyo kwanza Power Dynamos wataingia na mfumo gani ambao watautumia, lakini na zaidi mchezo utabadilika kutokana na mazingira, kwa sababu kile ambacho kocha anakipanga cha kwenda kushinda, wale nao ndicho wanachokipanga cha kuja kupata matokeo. Kwa hiyo hawa anabadilika kutokana na mazingira, namna ambavyo atakuwa anaenda. Kama Kibu Dennis atakuwa amezidiwa ama mchezaji yoyote anaona tayari hayuko tayari kumpa kile kitu ambacho anakihitaji, awe mwalaka wa kuweza kufanya mabadiliko.
Ya, kwa haraka tukimalizia sasa, Power Dynamos sio kwamba ni timu mbaya, lakini Simba pia wapo vizuri. Kwa haraka haraka mchezo wa leo utakuwa wepesi, utakuwa mwepesi sana sehemu gani? Kwa maana mchezo utaamuliwa sehemu gani, lakini pia pengine nini ambacho wachezaji wa Simba wakifanya katika mchezo wa leo?
Kwanza nitegemee Simba wataingia na ule ule mfumo ambao wanaotumia wa kushambulia kwa kasi, lakini pia kujilinda kwa haraka. Wanapokuwa na mabeki wa Simba ndio wachezaji ambao wanatumika kuongeza idadi kwenye eneo la mwisho, kwa maana pale ambapo wanakuwa wanashambulia wanakuwa na idadi nyingi ya wachezaji. So kama watacheza na wataenda na huo mfumo, tayari wanatakiwa kumbakisha mmoja kati ya kiungo ambaye kama itakuwa ni Mzamiru ama Fabrice Ngoma kuilinda hii back four ya Simba kwa maana ya Che Malone pamoja na Kennedy Juma, ili kutengeneza balance nzuri kwenye kushambulia na kuzuia. Kwa hiyo ule ubunifu wa Chama kwenye eneo la mwisho nadhani leo utakuwa na msaada mkubwa, lakini pia tumemwona Jean Baleke ni mchezaji pia ambaye anatakiwa kuanza kutokana na ule ushapu na uweledi ambao yuko nao kwenye kufika maeneo kwa maeneo ya uwanja kwenye nafasi kwa haraka, ni jambo ambalo wanatakiwa kuanza nalo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi mabadiliko yatakuwa makubwa sana ukilinganisha na kwenye mchezo wa kwanza namna ambavyo niliutazama. Zaidi tu watakwenda kuboresha sehemu ambazo ziliwafanya akafanya yale makosa na kuwakumbusha majukumu ya wachezaji, kile tu ambacho wanatakiwa kukifanya na kwa wakati gani. Kwa hiyo nitegemee mechi itakuwa nzuri zaidi. Nafasi naipa Simba kutokana na ule uwezo ambao wamekuwa nao kwenye kuamua mechi kama hizi kwa wakiwa uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo kwa upande wangu pia naipa nafasi Power Dynamos kuweza kufanya chochote, kwa sababu mpira unadunda na tumeona hivyo mara kadhaa. Hata Simba si mara ya kwanza kufanyiwa hivyo, kwa maana walienda kashinda magoli mawili ugenini, lakini walivyokuja nyumbani uwanja wa Taifa wakaweza kutolewa. Kwa hiyo wanatakiwa kuingia na tahadhari kubwa na kuto kuchukulia mchezo kawaida. Wanatakiwa kuwaheshimu Power Dynamos kwa sababu wanachokitafuta wao ndicho ambacho Power Dynamos wanakitafuta.